Karibu sana katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi hii nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Lovi Pius Kijogoo anayepatikana kwa simu nambari 0757238304. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712505163. Unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu ambazo ni Simulizi Mix na ile ya Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kabisa kutufollow katika Instagram page yetu ambayo ni Simulizi Mix. Maisha yaliendelea kuwa magumu sana katika familia ya Mama Richard ambaye maisha ya dhiki na taabu ndiyo yamekuwa rafiki yake na jirani yake wa karibu sana. Mama huyu alibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye aliitwa Richard, na walipenda kufupisha jina hilo na kumuita Richi. Walikuwa ni wakazi wa jijini Mwanza ambapo Mama Richard alikuwa ni mkulima mzuri sana, na umri wake ulivyokuwa unazidi kwenda alishindwa kabisa kulima tena na akawa anakaa tu nyumbani na kufanya shughuli ndogondogo, ikiwa kijana wake Richard alikuwa akiendelea na masomo yake kwa shida sana mpaka alipofikia hatua akaanza kulaumu maisha ya kwao na kujuta kuzaliwa katika familia ile duni iliyokuwa imetawaliwa na njaa, tena nyuso zao zikiwa hazina furaha kabisa muda wote. Baada ya miaka 6 kupita, kijana Richard alikuwa amehitimu kidato cha 6 katika shule ya sekondari Nsumba na alifaulu vizuri kwa kupata daraja la kwanza. Na kiukweli mama yake alifurahi sana mpaka machozi yakamdondoka, yakiashiria mama huyo moyoni alikuwa anawaza kwamba Richard atakwenda vipi chuo kikuu. Lakini alipokuwa akijiuliza swali hilo alishia kutokwa na machozi tu, na ilibidi ajipe moyo kwa kusema kwamba Mungu ni muweza wa yote. Baada ya miezi 5 kupita, vyuo vilianza kutoa majina ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na vyuo vyao katika ngazi ya shahada. Ilikuwa ni kama neema kwa kijana Richard, kwani alichaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, yani maarufu kama Mlimani, na tena alipangiwa taaluma ya ualimu. Lakini Richard alijikuta akikumbwa na huzuni ghafla na furaha ikatoweka na kuelekea ndani ya shimo lililojawa na maji ya moto. Yote hayo aliyahisi baada ya kupewa mkopo kidogo sana kutoka katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Uchungu wa mwana anaujua mzazi. Mama Richard alinungunika sana kuona mwanaye anafadhaika sana moyoni mwake na kuonekana asiye na furaha muda wote. Na Mama Richard aliamua auze kile king'ombe chake kimoja, ndipo Richard akafanikiwa kwenda chuo baada ya kupata visenti kidogo kutoka kwa yule mama yake. Richard alipofika tu maeneo ya chuo alianza kushangaa jinsi watu walivyopendeza huku wakipishana na utulivu kabisa, na alistaajabu sana, lakini aliweza kupiga moyo konde. Msema watu walimshangaa sana kwa sababu Richard alikuwa na rangi nyeupe ya kuvutia na kichwani alibarikiwa nywele nzuri za kuteleza, na hivyo akapachikwa jina la Shombe Shombe, na yeye akalipokea kabisa kwa mikono miwili. Na baada ya miezi 4 kupita, Shombe Shombe alikuwa ameshakizoea kile chuo na akaanza kujiona mpweke sana, kwa sababu kila kona ya chuo aliyokuwa anakatiza alikuwa anaona kila mtu akiwa na mwenzake na tena wakiwa wameshikana kwa karibu sana. Richard Shombe Shombe na yeye aliamua atafute mwenzi wake, na ghafla alijikuta moyo wake unatua vyema kwa binti mmoja aliyekuwa mwaka wa pili aliyefahamika kwa jina la Yasinta Mgogo. Alikuwa ni binti aliyebarikiwa umbo kubwa na zuri, hasa makario yaliyokuwa ni makubwa ya ajabu. Yaani kila alipokuwa akipiga hatua moja mbele yaliweza kutikisika kwa kasi zaidi, huku yakipishana kwa sekunde 3 linaanza la kushoto na kisha linafuata la kulia kwa kunyata. Na vile vile alikuwa na mdomo mdogo na mzuri sana, na alikuwa akivaa nguo za kubana, na mara nyingi alikuwa akichelewa darasani, na alipofika alikuwa akipita katikati ya darasa huku akielekea kutafuta nafasi ya kukaa mbele kabisa. Nyuma ilikuwa ikisikika milio ya viatu vyake virefu, na vijana wote walikuwa wakigeuka nyuma na kuangalia jinsi maumbile yake yalivyokuwa yakionyesha umahiri wa kutikisika. Richard alisema hatakubali kamwe kumkosa Yasinta, na kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana Richard kichwa ni habari anazosikia kwamba Yasinta kawakataa vijana wengi sana pale chuoni.
Kumbe Yasinta naye alikuwa amevutiwa sana na nywele za yule Richard Shombeshombe, lakini akawa anaogopa kusema. Basi Richard alivyotupia karata yake ya kwanza tu, Yasinta akawa amekubali waweze kuwa wapenzi. Lakini kumbe Yasinta alikuwa anapewa mkopo mkubwa sana kuliko Richard Shombeshombe, na hiyo haikutosha. Yasinta bado alimficha Richard kwamba yeye ni mke wa mtu tena wa ndoa kabisa. Jamani, wanawake hawa hata sijui hizi tabia wamerithi wapi. Kumbe Yasinta alipofika chuoni alivua pete ya ndoa na kuificha chini ya godoro, lakini kutokana na maringo aliyokuwa nayo Yasinta mithili ya kinyonga mchanga, alisababisha Richard akosane na kila mtu pale chuoni. Na hiyo haikutosha, bado pesa yote ya mkopo aliyopewa Richard pia iliishia kumvisha Yasinta na kumpeleka saluni kila siku. Naam, huo ndo mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Je, nini kitaendelea baada ya hapo? Mapenzi ya Richard pamoja na Yasinta yalikuwaje? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi ungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Kumbuka msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, na simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kusubscribe katika YouTube channel zao za Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1, na mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Lovi Pius Kijogoo.